Ah, safi tu, karibu.
Asante. Naomba kupita.
Upite uende wapi?
Sinaingia ndani.
Ndani kufanya nini?
Kwani wewe unijui mimi jamani? Si nimekuja na mpenzi wangu hapa muda ule kaja kunionyesha hapa na ameniambia nije.
Amekuja kuonyesha hapa kwake.
Ndiyo nafungua hizi hapa amenipa.
Kwa hiyo kakwambia ni nyumba yake.
Sikiza nikwambie, afu nyewe wakata nyasi mkijaga mjini mnajifanya mnadharau. Hem, naomba nipite mimi niingie.
Wewe tulia kwanza, ujue dada, mimi nina akili zangu timamu. Yule pale amekuja hapa kuulizia nyumba. Sawa? Hajaja hapo tuseme eti sijui amekuja amekuonyesha hii nyumba yake anaweza kumiliki.
Hivi wewe wakati anasema wewe hapa shemeji yako na unaniaga pale afu unajifanya sasa hivi ukumbuke au?
Sio tatizo sisi wanaume, sawa? Sisi wanaume mtu akaniambia yule shemeji yangu, sawa? Sasa mimi nikatae.
Hebu bwana nipishe mimi hapa.
Wewe usikie dada, usikie. Hii nyumba sio ya kwake.
Oya usinichanganye ujue.
Mimi siwezi
Wewe umewekwa tu hapa mlinzi afu unajifanya unadharau namna hiyo vipi?
sawa, mimi ni mlinzi lakini sijaambiwa nipokee watu kama wewe. Wewe ungekuwa umeletwa na mwenye nyumba nikutambulisha ningekupokea. Sasa hujapokelewa mimi nitakupokea.
Mwenye nyumba sikanileta hapa, bwana unanichanganya.
Sio mwenye nyumba kitambi kile. Wewe umeona kitambi kama unadhani mwenye nyumba?
Hem nipite mimi. Naomba nipite basi.
Upite uende wapi? Hebu toka hapa, hebu mpigie simu uone kama hii nyumba ya kwake. Wewe una nani? Mpigie simu hapa. Aongee na mimi hapa. Nani hapo unaona nyumba yake. Wewe unaangalia hapo.
Unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail
Hii nyumba ina watu wenye hela zao.
Basi nyamaza eh.
baada ya mlio.
Sasa umeona kitambi kile, umeona una hela mwana. Mbona kitambi tu kimejaa, hamna kitu.
Unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Sema hapatikani ya.
Sasa wewe mimi nilikuwa nakwambia unaona mimi bwege au sio? Kile ni kitambi.
Nyamaza basi ya. Naomba basi niingie mimi atanikuta pale.
Akukute hapa kwake. Kwake.
Kwake bwana, mimi naomba nipite basi nikae pale atanikuta pale.
Hebu nenda. Hamna nyumba hapo wewe vipi? Mnye mkishaona vitambi vile basi mnaona mmefika wenyewe yani.
Naomba niingie basi.
Mnaenda huko hivi vipi? Mnaona mmefika kwenye vitambi kama vile.
Oh, mamu huyo.
Niambie.
Sasa mambo yanakuwaje? Naona mpenzi wangu Mariamu umekuja muda mwafaka eh?
Kawaida.
Eh. Basi tukaribie ndani.
Ndani kuna nini?
Sasa kwa hiyo mambo yetu tunafanyia hapa.
Hapa hapa tunaongea hapa hapa.
Jamani utani bwana Mariam, hebu tuende ndani bwana.
Hapa hapa bwana.
Basi yani najua utakuwa umechoka. Karibu basi upumzike kidogo kwenye nani hapa.
Mimi hapa hapa natosha tu, kwani lazima nikae jamani?
Unajua Mariam nimekuzoea sana. Yaani kila ukija hapa nyumbani surprise, ukiondoka surprise. Ukija surprise, ukiondoka surprise. Hebu tafadhali mtuende ndani Mariam.
Tutu, naomba uniache. Tena naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Naomba unisikilize. Maana siku zote ulishazoea tu mamu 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 mamu. Sasa kuanzia leo mimi na wewe naomba tuachane.
Sasa kwani mimi nimekukosea kitu gani? Eh?
Eti umenikosea kitu gani? Maamuzi yangu ndio amenifanya tuachane. Kuna kitu kigeni tena au?
Hayo yote yanatoka wapi?
Na nimekukosea nini Mariam? Na kama nimekukosea, kwa nini tusikae chini tukazungumza? Eh? Mariam, kuna kitu ambacho nimekukosea?
Tutu, mbona kwa king'ang'anizi? Nilishakwambia sikutaki, sikutaki. Naomba basi unielewe. He! Kwani wanawake hapa mtaani wameisha?
Mimi nakupenda wewe. Kwani
Basi kama inanipenda inatosha. Mimi sikupendi tena sasa hivi. Mwanaume unakuwa king'ang'anizi. Tena naomba unikome. Yaani naomba unitoe kabisa akilini mwako. Naomba unikome, unikome tu kuanzia leo sikutaki na sikupendi.
Unajua wasikilizaji, nataka niwaambie kitu kimoja. Simba mwaka huu mmechukua kombe kwa bahati. Unajua unafikiri nakutani? Yaani Simba mwaka huu mmechukua kombe kwa bahati. Kwa sababu hata hivyo mmetumia pesa nyingi sana kulipata hilo kombe. Mmeenda mnazionga hizi timu ndogo ndogo hizi, sio mnazionga imradi muweze kufanyaje? Muweze kushinda mechi. Matokeo yake mmekuja kuaibishwa na kitimu kidogo kabisa hapo mbele ya rais.
Wewe Levo, nisikize nikwambie kitu kimoja. Watu kuniambia Simba wameonga hela.
Ndio.
Kwa hiyo ule ngoja na ule mchezo ambao alikuwa anacheza uwanjani kule pia wameonga hela.
Tena sio kidogo, mmetoa pesa nyingi. Mmezionga timu ndogo ndogo hizi ili mradi mshinde.
Ukuulize swali. Kwa mfano Okwi yule pale Okwi, ina maana kwamba kapewa hela, mradi go go, yani wanafunga, wanapewa pesa, wanafunga. Ndio hivyo.
Sikiliza wewe hujanielewa kitu kimoja. Yaani wanachokifanya wale wanaenda kuhonga zile timu ndogo ndogo. Ina maana wachezaji wale wanaambiwa kabisa msicheze kwa kuwabana sana.
Ah, hebu acha ujinga wewe. Wewe hamnaga kitu kama hicho.
Ndio hivyo.
Ngoja mwambie Levo. Simba ameshachukua ubingwa mara ngapi?
Si ndio mara kwanza? Sasa hivi mara moja sasa hivi. Tangu miaka si mitano imepita sasa hivi hamjachukua kombe. Sasa hivi ndio mmechukua kombe.
Sikiliza, sikiliza.
Mnataka kujidai nini?
Unakumbuka ile
Tano! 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 Sasa sikiza Chris, ngoja. Yaani hawa Yanga wakija kuchukua ubingwa sasa hizi hapa. Hawa mimi nawalisha na kunya hapa paka sheri kule mwanangu.
We acha utani wako. Mimi nakwambia hivi, hii ni mara ya mwisho.
Ah.
Chemela.
Mambo vipi my dear?
Safi, habari zenu?
Safi, mambo.
Swali.
Poa.
Karibu.
Naona
Tukae.
Karibu shemu.
umeamua kunifanyia surprise leo eh? Vipi?
Karibu shemu.
Tuzungumze pembeni?
Hapa panatosha.
Sasa masuala yetu mimi na wewe tunazungumzia hapa mbele ya marafiki zangu wapi na wapi.
Kiona hivyo sio choo.
Kwa hiyo umeamua kunifanyia surprise. Ha, ina shida. Karibu basi nao ukae.
Hapana, hapa ndo panatosha.
Ah.
Mtoto.
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Hilo neno la mpenzi wangu tena ukome.
Hey.
Ukome kulitamka. Kama ndio umelitamka leo ndio iwe mara ya mwisho kulitamka kuhusu mimi mpenzi wako. Unanielewa eh? Ukome kama ulivyokoma zola mamako kulinyonya mara ya mwisho.
Sasa kama nimekukosea, twende tukazungumze nyumbani eh?
Nataka, sitaki kuzungumza nyumbani wala nataka hawa marafiki zako hao ambao kila kitu unaongea nao ndio nataka na hili swala walijue.
Hey, mambo yetu ya ndani.
Naomba sitaki nione simu yako inaingia kwenye simu yangu, namba yako inaingia kwenye simu yangu. Sitaki nikinikuta babani unisemeshe kwa kitu chochote. Jifanye kama tuje kuonana hata siku hii moja. Unanielewa eh? Mwanaume nimekuvumilia kwa kila kitu. Mwanaume huna thamani kwa kila kitu. Mimi marafiki zangu wananicheka. Kwa jinsi gani mwanaume ambaye unanuka.
Ha.
Unanitia aibu na marafiki zangu, unanuka kwapa, unanuka kwapa, unanuka jasho. Unazurura huko na kuja kwangu mimi unaniletea majasho yako. Watu wanapenda majasho. Eh? Mwanamke matunzo. Wewe una hadhi ya kuwa na mimi wewe? Tuheshimiane. Tuheshimiane. Ukiniona barabarani uone kama umemwona nani, na ukiniona babani uniheshimu kama umeona nani.
Ndele, ndele, ndele. Ha. Kwa hiyo mnacheka nini kwa hiyo? Kwa hiyo mnafurahia kabisa mimi anaponitukana hapa baada ya kunisaidia mnafurahia. Anyway, nisikilize mkome.
Wewe sasa unafikiri sisi tutafanyaje?
Mkome kwanzia leo msinijue kaenda kijiwe chenu wa shida.
Unasikia? Sikia nikwambia kitu kimoja.
Bwana, wanaume pole msikiaje hapo?